Watu wengi wamekuwa wakikataa juu ya uwepo wa Roho Mtakatifu kama nafsi, wakiwa wanadai wanataka mahali fulani ambapo pameandikwa kabisa kwenye Biblia ya kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi. Sasa wanataka wao mawazo yao ndio yaieleze Biblia. Biblia inajieleza na inajifunua yenyewe. Hapa Biblia imefunua kwa uwazi jinsi Roho Mtakatifu anavyotenda kama nafsi. Na leo ndo tunaangalia kipengele hicho, Roho Mtakatifu akitenda kama nafsi. Achilia zile sifa za kwanza ambazo zimefunuliwa kwa ujumla wake zikionyesha Roho Mtakatifu jinsi anavyofunuliwa kwa sifa, na leo tunaona ni matendo gani ambayo yamefunuliwa katika Biblia yanayoonyesha ya kwamba yeye ni nafsi. Na kwa matendo hayo yanatuonyesha tufahamu ya kwamba Roho Mtakatifu sio nguvu, Roho Mtakatifu sio mvuto tu fulani ambao si nafsi, isipokuwa Roho Mtakatifu ni nafsi kabisa ya kiungu. Maana matendo haya ambayo tutajifunza siku ya leo yanatuonyesha tufahamu ya kwamba yeye ni nafsi ya kiungu. Sasa Roho Mtakatifu anafunuliwa katika utendaji wake kama nafsi katika maeneo yafuatayo ya msingi. Eneo la kwanza, utendaji wake katika maisha ya muumini. Hapa anafunuliwa kama nafsi, jinsi anavyotenda katika maisha ya muumini. Eneo la pili ni utendaji wake katika maisha ya Yesu Kristo alivyokuwa hapa duniani, jinsi Roho Mtakatifu alivyokuwa akimwezesha katika ubinadamu wake. Tunapata ukweli ya kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi. Lakini eneo la tatu ni utendaji wake kama nafsi katika kanisa. Ndani ya kanisa lake amefunuliwa vizuri kabisa, anatenda kama nafsi. Na eneo la nne na la mwisho, Roho Mtakatifu anafunuliwa utendaji wake katika ulimwengu aliouumba. Yote yanatuonyesha kwamba yeye ni nafsi.